Leo vipi? Naona machozi hivyo. Alafu wewe uliniambia kuwa ukija hapa hutaongea tena kwa mdomo, utafanya vitendo. Sasa ni kitu gani ambacho kwa kimekufanya kuja hapa ukaanza kunililia mimi? Hali ya kuwa wewe ulipoondoka hapa ile siku ya mwanzo ulianza kunitishia, oh, nikija hapa sitofanya tena kwa mdomo, nitaanza kufanya vitendo. Kipi kinachokuliza?
Mganga, nimekuja hapa naomba unisaidie. Inafikia hatua Makame ananiambia aniingilie mimi kimwili ndio aweze kuondoka mule kwetu. Kweli niko chini ya miguu yako, nachoka mganga. Ndio maana leo nimekuja tu kistaarabu. Hebu naomba unitatulie hili tatizo.
Natamani kukusaidia, lakini sina nguvu za kushindana na yule jamaa. Nguvu zangu bado ni ndogo.
Kwa hiyo huna uwezo kunisaidia, si ndio? Nakuuliza. Yaani unaongea kabisa kimya. Jamani, kwani hamna njia nyingine mpaka nifanye naye huyu mtu? Ah. Nimekukubalia ulichoniambia, ila tu unihakikishie kitu kimoja: utaondoka mbali na sisi na utaniacha mimi pamoja na familia yangu. Na kingine, nahitaji utafute tiba mama yangu apone, arudi katika hali yake kama mwanzo. Sio kama unanielewa.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako. Nilijiuza kwa maumivu.
Diana, hatua alofikia Makame ni mbaya sana. Jaribu kukaa naye chini na uzungumze naye. Anaofanya sio binadamu kabisa.
Ni hatua gani hiyo?
Makame anadai nyumba kwa dada yangu. Eti amwache mama yangu na ondoke mbali na familia yetu. Sasa hiyo ni akili gani? Au ni laana kutoka tumboni kwa mamake? Makame hatafsiriki kabisa yani. Hebu muite ukae naye chini uzungumze naye.
We kwa nini unahisi mimi ndo naweza kutatua hilo tatizo, ikiwa mganga mwenyewe aliyetengeneza hilo tatizo kashindwa kulitatua?
Kwa sababu wewe una mahusiano naye na pia hamjatamkiana kuachana. Hem, tumia mwanamke wako ili kuweza kumtuliza. Kwani wewe haujui udhaifu wake?
Sikia mdogo wangu nikwambie. Yaani mimi mwenyewe najuta. Yaani nafikia hatua mimi mwenyewe najuta kwa nini mimi na Makame tulizungumza maneno kama yale. Yaani mpaka nafikiria kwamba pengine haya ninayoyapitia nastahili kuyapitia. Yaani Makame kabadilika kabadilika mpaka mimi mwenyewe nachoka. Makame sio yule ambaye nilikuwa namfahamu mimi. Na sijui kaingiliwa na nini. Yaani Makame kiukweli kabadilika, nashindwa kuelewa na nashindwa nifanye nini mdogo wangu ninavyokuambia, yaani kabadilika.
Wewe, naomba unisikilize. Kwa sababu wewe na mwenzio mlishirikiana kwenda kuchuma pesa kwa mamangu, na hivyo hivyo unaweza ukarudisha.
Nilijua saa imefika, wewe hukustahili pumzi yangu wala maisha yangu.
Kweli hii imeshakuwa too much sasa. Yaani nafikia tu anakunjwa na watoto wadogo tena nyumbani kwangu mimi. Hey, haki ya Mungu hii sio. Yaani kweli. Afu wewe Makame wewe utanitambua. Kwa nini kila siku Makame Makame? Yaani mpaka nachoka hivi. Makame umekuaje? Aisee, kweli kama mapenzi ni haya, kwa kweli yana changamoto.
Nadhani ulichokitaka umeshakipata. Unaweza ukaondoka.
Kiukweli sijakosea. Mtoto fundi yeye. Vipi?
Tunaweza kuendelea raundi ya tatu? Basi mama, mdomo wangu usije ukaniponza. Hapa nimsubiri mama arudi, nimshirikishe ili jambo.
Unasemaje? Uje umshirikishe nini?
Sasa wewe kwa akili yako mimi naweza kuondoka kama mkimbizi? Eh? Lazima nimuage niweke mambo sawa, siwezi kuondoka kama mkimbizi mimi.
Hivyo Makame, wakati uko udogoni wewe, huo ubongo wako haukutikisika kidogo? Umenizalilisha. Nimeuvua utu wangu kwa ajili ya familia yangu. Nimediriki hadi kumsaliti mpenzi wangu kwa ajili yako. Sikia nikwambie. Nimeusaliti hadi mwili wangu kulala na shetani mkubwa kama wewe. Alafu sasa unakuja kuniambia ujinga unaoongea. Yaani kwa jinsi ambavyo ungejua ninavyokuchukia katika nafsi yangu. Yaani hata sijui uchafu wako naenda kuogea wapi. Yaani sijui najitwarisha na maji aina gani. Ni hivi, maagano yetu yako pale pale. Ulichokitaka umekipata, na wewe fanya unachofanya. Uniachie nyumba yangu na familia yangu. Utuache huru na maisha yetu kama tuliokuwa tunayaishi hapo mwanzo, kabla yako wewe shetani wa mguu mmoja kuingia katika familia yetu. Unanielewa?
Shetani anaondoka, nitakuacha na nyumba yenu.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako.
Kwa upendo nilokuwa nao kwako, nilikupokea na ufukara wako, nikakuruhusu ende kwa yule mama wa watu ili tupate pesa, kisha uje unioe tuendelee na maisha yetu. Lakini umeamua kunigeuka. Kumbe nia yako ilikuwa ni kunitumia wakati upo na shida, si ndio maana yake?
Katika maisha yanapotokea mabadiliko, kila kitu huonekana makosa, na ndo maana nikaona bora nikuache uende na maisha yako. Mimi sio mtu sahihi kwako.
Yale tuliyapotea.
Kwani huwezi kurudi nyuma na ukasafisha jina lako na ukaja ukanioa tukaendelea na maisha yetu? Nakupenda Makame, tafadhali usiniache peke yangu.
Nilikuwa nalia peke yangu nikikumbuka mazuri yetu, tulivyokuwa tukicheka kama watoto. Utamu wako bado ndani yangu, sauti yako ya mahaba.
Siwezi na haitotokea tena kuwa na mapenzi na wewe.
Makame, Makame!
Nilikuwa nalia peke yangu nikikumbuka mazuri yetu, tulivyokuwa tukicheka kama watoto. Utamu wako bado ndani yangu, sauti yako ya mahaba ilinilaza kila usiku, hata niliposema nimekusahau, moyo wangu ulikataa. Kosa zetu zote zimenijenga leo, nikajua thamani yako, nilikukosa kweli.
Nilichokigundua kutoka kwako wewe, kwa sasa unatakiwa ulipie madhambi yote uliyoyafanya.
Sikiliza kwa makini nikwambie. Katika hii dunia hakuna mwanadamu hata mmoja asokuwa na dhambi.
Na ungelikuwa huna madhambi wewe, usingezini.
Na ukitaka kuishi salama, acha kumfuatia mpenzi wangu Atuju.
Umeshachelewa. Kwa sasa mimi ni mume mwenzio na mtoto ni fundi. Yale mauno sijui kajifunzia wapi. Ha? We mtoto wa kiume kazi yako kurupokwa tu. We mtoto ule ananyumburika, ananyumburika, ananyumburika. Yale mauno katoa wapi ule mtoto ule? We nini? We mtoto wa kiume, so unaropokwa ropokwa tu kama unajiweza.
Haya. Wewe vipi? Mbona mbio mbio?
Kuna mtu huko alitaka kunikata mapanga.
Akukate mapanga? Ni nani huyo asiyejua kwamba wewe ni mume wa nani? Eh?
Ni wivu tu. Si huyo mkweo mtarajiwa kwa Atuju.
Basi sawa.
Sasa unaenda wapi?
Wewe subiri kwanza.
Aibu naona mimi mtu mzima. Yaani una bahati sana. Hiyo shingo itakuwa ichinje shwa. Shingo kwake kiwiliwili kwake. Hapa uletwe mwili tu sisi tuzikwe. Ama kweli leo umepata kiboko yako. Amejua kukunyoosha kisawa sawa. Aibu naona mie.
Furaha yako hiyo ulionayo iliyokutoa kule mpaka kufika hapa, hiyo ndo itakuwa silaha tosha ya maumivu yako ya baadaye. Na sio muda mrefu kinafuata hicho kitendo.
Unamaanisha nini?
Kilichotokea kwangu sio shida. Shida itakuwa kwako na utalipia huko kunicheka kwako.
Karibu mama.
Karibu mama. Naweza nikawa na mtoto kama wewe mimi? Mtoto mshenzi usiokuwa na adabu.
Naona umejisahau sana. Umeendelea kujibweteka. Au kwa sababu umeshakipata ambacho ulichokuwa unakihitaji?
Unamkosea adabu mume wangu mimi. Wewe ni kumshikia panga mume wangu wewe? Eh?
Naona bado umeng'ang'ania tena humu kwetu. Umepaganda, upo kama ruba mtoto wa kiume. Usioambiwa jambo wewe likakuingia akilini mwako na ukalisikiliza na ukafata. Sikia nikwambie, tulipeana maagano mimi na wewe. Nikikupa unachokitaka kwetu utaondoka. Naona bado unaendelea kutembeza hizo nywele zako humu ndani kwetu. Bado unaendelea kupeperusha hizo nywele zako. Haya, una mpango gani mwingine?
Sikia nikwambie.
Lakini mama, unaona kabisa wewe unatumika kama kitega uchumi. Yule sio mtu, yule ni jini, tena ni jini makata.
Pumbavu mkubwa wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Unaweza ukasema maneno machafu mbele yangu tena unamsema mume wangu?
Sasa hivi nipo kwenye maandalizi. Tena habari ya kunipangia sijui nianze kuondoka ondoka sitaki. Nina maamuzi yangu. Nimekwambia nipo kwenye maandalizi, acha nijiandae. Aha.
Ni hivi, wakati upo kwenye maandalizi, hakikisha maandalizi yako unayafanya kwa haraka. La sivyo, kumbuka na wewe unaandaliwa maandalizi ya kwenda kuzimu.
Nilijua saa imefika, wewe hukustahili pumzi.
Tena hilo domo lako chafu hilo lisiojua sehemu ya kuhemea. Ukome kumsema vibaya mume wangu. Na kuanzia sasa hivi Kaa mbali na binti yangu. Yaani ninamaanisha huna tena mke.
Nilijua saa imefika, wewe hukustahili pumzi yangu wala maisha yangu.
Kifo chako kimeleta mwanga, mwisho wako umeanza safari yangu mpya. Sikutaka kuwa, lakini uliniua mara mia, na leo narudia pumzi yangu.
Kifo chako furaha yangu, Mungu amenitendea, amemrudisha mama yangu. Msigwa nimekuja tena, pia Mfaume Studio.